Mmoja wao. Kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei yupo. Elvis, kaunti ya Uasin Gishu ni mojawapo ya maeneo ambapo uchaguzi umeweza kuendelea, matokeo ya kura yakoje?
Naam, kwa hivi sasa Mashirima, hadi kufikia sasa wanaendelea tu taratibu kuweza kuzikusanya baadhi ya kura ambazo ziliweza kupigwa mchana wa leo, na katika kituo hiki cha Cheptiret ambalo lipo katika eneo la Kesses, eneo la Kesses ambalo linaongozwa na mbunge wa eneo hili Swarup Mishra, ni kwamba tayari wanajikusanya vile vijisanduku kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba zimefuata taratibu, zina alama zile ambazo zilihitajika, na labda yule mpigaji kura aliweza kupiga kwa njia sahihi ili pasiweze kutokea na hitilafu katika siku za pale nyuma. Na picha unazoziona ni baadhi tu ya maajenti, baadhi ya maafisa wa IEBC pamoja na viongozi. Kama unavyomuona ni kwamba Bi Gladys Boss Shollei akiwa na Swarup Mishra wakiweza kuja kuangalia shughuli hii inaendelea kwa namna gani. Lakini katika maeneo mengine, maeneo bunge mengine kama vile Moiben, eneo bunge la Turbo, eneo bunge la Soi, eneo bunge la Kapseret, mambo ni vivyo hivyo tu, huku tukitaraji kwamba muda baadaye tutaweza kujua hasa mgombea yupi alipata asilimia gani na labda mgombea yupi tena aliweza kuibuka tu na alama gani ambazo wapigaji kura waliweza kujikusanya siku ya leo. Lakini kile ambacho naweza kuripoti kwamba tofauti na ulivyo mwezi wa 8 katika uchaguzi mkuu, mchakato huu wa siku ya leo tumeshuhudia kwamba hakuwa na tatizo lolote isipokuwa uchache wa watu pamoja na hali ya anga ambayo tuliweza kushuhudia kwamba mvua iliweza kunyesha katika maeneo kama kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo tulishuhudia kwamba katika eneo la Iten tuliweza kushuhudia hali ya hewa ambayo kidogo iliwavunja moyo baadhi ya wapigaji kura ambao walikuwa wamejisabili na kuweza kuja asubuhi na mapema na kupiga kura. Lakini yote 9 10 ni kwamba tutakuwa tunafuatilia kwa makini, hasa ukibaini kwamba kaunti ya Uasin Gishu na North Rift kwa jumla inabainika kwamba ni mojawapo ya ngome ya Jubilee, na ndio maana ukaona kwamba wapigaji kura wakaweza kujitokeza licha ya idadi chache ambayo iliweza kuirekodi katika siku hii ya leo. Mashirima.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tutakuwa tunaungana naye katika taarifa zetu za baadaye ili aweze kutupatia taswira ya matokeo katika kaunti hiyo kutoka maeneo bunge mbalimbali ya kaunti ya Uasin Gishu. Kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Wajir ambapo mwanahabari wetu Faisal Abdulrahman yupo. Naam, Faisal, kama unanipata, tueleze hali ilivyo katika kaunti ya Wajir hivi sasa.
Naam, shukran sana Mashirima. Tuko katika kaunti ya Wajir na kupata vizuri sana.
Naam, inaonekana kidogo leo hii mitambo haina adabu kama anavyosema Leonard Mambo Mbotela katika ule ujumbe ambao ameweza kunitumia. Tukiendelea na taarifa zetu kuhusiana na jinsi uchaguzi ulivyokuwa hii leo na matokeo ambayo yanazidi kutiririka, baadhi ya maeneo yalisalia mahame huku hali ya mshikemshike ikishuhudiwa katika baadhi ya maeneo haswa katika ngome za NASA.
Ordered a fresh repeat of polls in four regions: Homa Bay, Kisumu, Siaya, and Migori. That is basically in the next 48 hours. What is your take to that effect?
I think let him take cognizance that majority of the employees of IEBC, the presiding officers and deputy returning officers, had resigned. They don't run the job. So unless he's going to get employees of IEBC from other areas, I can only wish him well, but I want to remind him, don't balkanize the country. The whole country may think that it's only Luoland that people are not voting. People have not voted in Mombasa. People have not voted in Machakos. People have not voted in Kakamega. And from where I sit, I'm asking the president, Uhuru Kenyatta, let us reimagine Kenya, let us rethink Kenya, and let us put Kenya first. Let us sit and talk. Our forefathers bequeathed us of a great nation.
Let us bequeath our children of something that historically they respect us and remember us. Let us not go to the dustbins of history as people who destroyed a republic that we inherited from our forefathers.
Ni mbunge wa Gem huyo Elisha Odhiambo akiwa anatoa kauli yake baada ya ile kauli iliyotolewa na Wafula Chebukati kuwa kaunti nne za maeneo ya Nyanza uchaguzi umeahirishwa hadi siku ya Jumamosi. Kwa sasa nakupeleka hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki yupo. Mtalaki, kuna baadhi ya maeneo ambapo watu hawakupiga kura na wengine ambao walifanya mambo yasiyokuwa ya adabu katika lango la kituo cha kupigia kura.
Naam, Mashirima, hayo yalifanyika katika eneo bunge la Jomvu, katika eneo la Bangla, katika kituo kimoja cha kupigia kura ambacho ni cha shule ya msingi ya St Mary's, ambapo eneo hilo hadi sasa kujaweza kupigwa kura, na tunaweza kuthibitisha hilo kutokana na yale matukio ambayo yaliweza kujiri hapo awali. Lakini hapa tupo katikati mwa jiji la Mombasa katika kituo cha PhD hapa katikati mwa jiji, na kama unavyoona hapa baadhi ya wale mawakala wa IEBC kwa sasa ndio wanafunganya funganya virago na kuondoka, ishara tosha kwamba wamekwisha kamilisha zoezi katika sehemu hii. Na ili kuweza kukupa ratiba kulingana na yale matokeo ambayo tumeweza kupata kutokana na kituo hiki kimoja tu, kwani vipo vituo 1, 2, 3, 4 ambavyo vinaweza kuviona vitano haswa. Kimoja kimekwisha kamilisha matokeo yake ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amepata kura 163, na licha ya muungano wa NASA basi kuweza kusema kwamba hawatoshiriki, kuna watu wawili wameweza kumpigia Raila Amolo Odinga kura, na zilizosalia ambazo ni kura 7, 8 hivi zimekwenda kwa wale wagombea wengine, na idadi ambayo wameweza kujitokeza hapa kulingana na wale maafisa wa tume ya IEBC ambayo tumeweza kuongea nao, wanasema ni asilimia 25.1 tu ambayo wameweza kujitokeza na kupiga kura. Hivyo basi katika maeneo haya ndio wanachukua vijisanduku na vile vijikaratasi kuweza kuvisafirisha na tayari labda kuelekea katika eneo makao makuu ya Mvita ambayo ni eneo bunge hili, alafu kisha wakishafikisha matokeo yale yatapelekwa katika eneo ambalo ni maeneo ya bandari ambapo ndio kituo kamili ambacho ni cha kaunti ya Mombasa, alafu ndio matokeo basi yaweze kutiririka katika kaunti.